Kusalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Deborah Florent. Ninayo furaha tena kuja mbele zenu na kuzungumza maneno ya Mungu. Leo nitaongelea juu ya mifupa mikavu. Leo nitaongelea juu ya mifupa mikavu. Tuombe. Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili, na litakasa na kulibariki neno lako takatifu ambalo umeamua ama umetaka watu wako walisikie ili wajifunze. Sante Jehova, kwa sababu neno hili litakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itawafundisha ili wapate kuelewa. Mimi siwezi kuwafundisha wala siwezi kuwaelewesha, ila Roho Mtakatifu una uwezo wa kuwaelewesha. Malaika watakatifu na Roho Mtakatifu na wakaribisha mahali hapa. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, tawala neno hili, ili msikilizaji atakapolisikia neno hili likafanye kazi ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Leo nitaongelea juu ya mifupa mikavu. Moja kwa moja naenda kusoma katika kitabu cha Ezekiel 37, naanzia ule mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Ezekiel huyo anasema, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Kwa lugha nyingine, alichukuliwa katika roho ya Bwana na akapelekwa katika bonde lililojaa mifupa. 2 inasema, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Mungu akampitisha karibu na hiyo mifupa, na palikuwa na mifupa mingi katika huo uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu amempeleka na akamwonyesha mifupa mikavu sana. Kisha Mungu akamuuliza, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Kwa lugha nyingine hapa Mungu anamuuliza, anataka ajue atasemaje, maana ni mifupa mikavu. Mifupa mikavu, je, ina uwezo wa kuishi? Akasemaje? Akajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Yeye Ezekieli akasema, Mungu, kwa kweli mimi sijui, ila wewe unajua. Maana hii mifupa mikavu kabisa ambayo haina nyama, haina matumaini, nawezaje kusema kuwa inaweza kuishi? Mstari wa 4 unasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Yeye alisema hajui, Mungu wewe ndio unajua. Mungu akamwambia, itolee unabii hii mifupa na uiambie, enyi mifupa, lisikieni neno la Bwana. Iambie mifupa lisikie neno la Bwana. Mstari wa 5 unasema, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 7 unasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Aliamriwa, alielekezwa jinsi ya kuiambia hiyo mifupa. Naye anasema nami nikatoa unabii kama jinsi nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana. Yaani wakati anatoa unabii palikuwa na kishindo kikubwa sana, likatokea tetemeko na mifupa, ile mifupa ikasogeleana. Yaani alisikia kishindo, alafu baadaye tetemeko, mifupa ikaanza kusogeleana. Kila mmoja ukamsogelea mwenziwe. 8 inasema, nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Aliona mishipa ilitokea, nyama ilitokea, ngozi ilitokea, lakini pumzi haikuwa ndani yake. 9 inasema, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo. Mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Akamwambia aagize upepo kutoka pande nne, yani mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Upepo uje uingie ndani ya wale waliouawa wawe hai. 10 inasema, basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Yaani alitabiri, nyama ikaota, ngozi, mishipa, pumzi ikawa hamna. Mungu akamwelekeza jinsi ya kuweka pumzi ndani ya vitu ambavyo havina uhai. Akafanya kama alivyoamriwa. Mara pumzi ikaingia, kikawa kitu hai chenye uhai kinachoweza kutembea. Kikaanza kutembea baada ya pumzi kuingia mara tena ndani yake. Mifupa hii ikawa hai baada ya kutabiriwa. Ni nini ambacho unachokiona wewe katika maisha yako kimekuwa kama mifupa mikavu? Ezekiel alienda kuonyeshwa mifupa mikavu ambayo haina uhai. Ni mifupa mikavu, haiwezi kutembea, haiwezi kusema, haiwezi kufanya kitu chochote. Na Mungu akamwambia Ezekiel, je, hii mifupa ina uwezo wa kuishi tena? Ezekiel anasema mimi sijui. Unajua wewe Mungu, wewe Bwana, wewe ndo unajua. Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa hii. Kwa lugha nyingine Mungu anamwambia, kwa nini unajifanya hauwezi? Tabiri, sema jambo litakuwa. Wewe ndo una nguvu, wewe ndo una mamlaka, unalolitaka litakuwa juu ya chochote ambacho kimekuwa kama mifupa mikavu kwenye maisha yako. Ni kitu gani, ni jambo lipi unaloliona wewe kwenye maisha yako limekuwa gumu, limekauka Kama mifupa mikavu aliyoonyeshwa Ezekia, na ukakata tamaa ukasema jambo hili haliwezekani tena. Ni maisha magumu, watoto hawasikii, ndoa haieleweki, shuleni hauna maendeleo mazuri, kazi haupati kazi. Ni lipi ambalo kwenye maisha yako unaliona ni mifupa mikavu kama aliyoiona Ezekia, ambalo limekushinda mpaka unasema basi mimi basi ninamngoja Bwana? Lakini Mungu anamwambia Ezekia, wewe ndo una uwezo wa kuinua mifupa. Sema jambo, tabiri Ezekia, hii mifupa ina uwezo wa kuvaa mwili. Na Ezekia akaelekezwa na Mungu. Mungu anamwambia si wewe una uwezo wa kusema, kwa kuwa ni mifupa haina nyama, iambie ivae nyama, itavaa nyama. Kwa kuwa ni mifupa haina mishipa, iambie ivae mishipa, itakuwa na mishipa. Kwa kuwa ni mifupa ambayo haina ngozi, itakuwa na ngozi. Na hii mifupa haina uhai, haina pumzi. Ni jinsi gani uingize pumzi ndani ya mifupa ili iweze kuishi? Na Ezekia akafanya kama Bwana alivyomwamuru, kama Bwana alivyomwagiza, na mifupa ambayo ilikuwa haiwezekani. Kwa kweli Ezekia aliona, ndio maana alijibu akasema, Mungu unajua wewe. Kwa sababu Ezekia aliona ni jambo lisilowezekana. Hivi naweza nikasema nini? Mungu anamuuliza, je, hii mifupa ina uwezo wa kuishi? Ezekia anaona naweza nikajibu nini? Mifupa jamani, iishi tena, itembee, mifupa iseme, mifupa iwe na ngozi. Ni jambo lisilowezekana kwa akili za mwanadamu. Lakini mwanadamu huyo huyo ambaye yeye anafikiri kuwa jambo hili haliwezekani, Mungu amesema ndani ya kinywa chako Ezekia, ndani ya kinywa chako ndiko kuna uwezo wa kuiamisha hii mifupa, ya uwezo wa kuiamsha hii mifupa ikaweza kutembea. Lakini Ezekia hakujijua kama ana uwezo huo. Ndio maana akasema, Mungu ni wewe wajua. Ndio maana hata wewe unawaendea manabii na mitume ukitaka wao wakutabirie. Na cha ajabu, mitume na manabii wanakutabiria kutoka kwenye vinywa vyao. Sio dawa ile, wanatumia vinywa kukuambia umebarikiwa, na wewe unapokea na unakuwa na furaha. Wakati uwezo huo Mungu alimpa kila mwanadamu, ana uwezo wa kujitabiria maisha yake. Maana Biblia inasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Unajiona siwezi kutabiri maisha yangu, hii ndoa ilishanishinda kabisa, haiwezekani hata kama ningeshona kwa cherehani. Hawa watoto wameshanishinda kabisa, hata nikifanya nini haiwezekani, hata kama ningewashauri kiasi gani. Lipi unaloliona wewe ambalo unaliona kuwa gumu, haliwezekani, kama mifupa aliyoiona Ezekia, ambalo unashindwa kulitabiria, unashindwa kuliambia jambo? Mungu anamwambia Ezekia, tabiri, sema neno, litakuwa. Nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Nabii wa maisha yako sio mtu mwingine. Yule nabii anayeitwa nabii anaweza kuwa nabii Mungu akisema naye kuja kukuambia wewe, lakini wewe peke yako ndiyo nabii wa kwanza wa maisha yako, ndiyo nabii wa kwanza wa kutabiri maisha yako. Unajitabiria mwenyewe nini unataka. Vile anavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama anaona kushindwa ni kushindwa, kama anaona kufaulu ni kufaulu. Unaona nini ndugu yangu kwenye maisha yako? Unaona nini ambacho kimekuwa ni kikwazo, kimekuwa kama mifupa ya Ezekiel? Na Ezekiel Mungu anamwambia sema neno. Ezekiel yeye aliona kwamba haiwezekani, lakini Mungu anasema sema neno, inawezekana. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Lipi lililosimama kama mwiba kwako, kama mfupa wa Ezekia, ambalo unaona ni kwamba hili haliwezekani kabisa? Tusome Methali sura ya 10 na Methali 10 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka 14. Methali 10 naanza ule mstari wa 11 mpaka 14. Nasoma katika jina la Yesu. Unasemaje? Kinywa chake mwenye haki ni chemchem ya uzima. Umesikia maneno hayo? Bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Methali 10 na ule mstari wa 11 unasema hivi: kinywa chake mwenye haki ni chemchem ya uzima. Kinywa cha mwenye haki ni chemchem ya uzima. Haukupewa kinywa kwa sababu ya kutumia kwa mabaya. Umepewa kinywa kwa sababu ya kujitabiria mambo mema. Kinywa chako kina nguvu ya kutabiria vilivyokufa vifufuke. Kinywa chako kina nguvu ya kuweka uhai ambavyo havina uhai. Kinywa chako kina nguvu ya kuweka pumzi kwa vitu ambavyo havina pumzi. Kinywa chako kina nguvu ya kufanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. Kinywa chako ndicho ambacho Mungu alikipa mamlaka. Mungu aliumba mbingu na dunia kwa kusema. Haukupewa kinywa, kinywa chako kikawekewa maneno kwa sababu ya magomvi, kwa sababu ya kutetana, kwa sababu ya kusemeana uongo, kwa sababu ya kuzingishiana. Hapana, kinywa chako Mungu aliweka hicho kinywa. Kinywa ni silaha kubwa sana. Maneno ni silaha kubwa sana ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili kujitengenezea maisha yake mwenyewe. Unang'ang'ania kutafuta manabii, acha kutafuta manabii. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kinywa chako kitatengeneza watoto wako, haijalishi wameharibika kiasi gani, haijalishi wameharibika kiasi gani. Kama jinsi Ezekiel alivyoambiwa, hiyo mifupa mikavu ina uwezo wa kuishi ukiiambia ishi. Hayo magonjwa yana uwezo wa kuondoka. Kinywa chako ni chemchemi ya uzima. Kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya uzima, ya kuzaa matunda mema, ya kutabiri mema, ya kuleta mema, ya kuunganisha watu, na wala sio kinywa cha kuachanisha watu, sio kinywa cha kuchonganisha watu, sio kinywa cha kugombanisha watu, sio kinywa cha kutabiriana mabaya, sio kinywa cha kulaani watoto na wengine. Ni kinywa cha kujibariki mwenyewe. Cha ajabu, we mwenyewe una maisha, maisha yameenda kombo. Badala kutumia kinywa chako kwa kujibariki, kusema hata kama hichi kimevunjika na kiunga kwa jina la Yesu, unatumia kinywa chako kwa kugombana na watu, kulaani watu, kuwasengenya watu, kujaribu kuwashusha, wakati Mungu aliwainua kabisa. Huwezi kumshusha mtu. Tumia kinywa chako. Unakuwa na dhiki, unakuwa na shida, wakati kinywa chako kina uwezo wa kukuletea mafanikio, wakati kinywa chako kina uwezo wa kufanya ufike mbali. Unabii unatoka kwenye kinywa chako. We mwenyewe ndio Mungu amekupa uwezo wa kutengeneza maisha yako, wa kujenga maisha yako. Haijalishi unapitia janga gani, haijalishi umo kwenye bonde la uvuli wa mauti, kama vile Ezekieli alivyokuwa kwenye bonde la mifupa. Ila Mungu akamwambia Ezekiel, hiyo mifupa ina uwezo wa kuishi. Hicho unachoona wewe hakiwezekani kina uwezo wa kuwezekana. Lakini kitabirie tu, sema ni nini unataka. Nini unachotaka kwenye maisha yako? Nini unataka? Nini ambacho kimekuwa kama ile mifupa aliyoiona Ezekiel, ambacho umekikatia tamaa kuwa hakiwezekani tena? Leo niko hapa kukwambia kinawezekana. Ukiamua kinawezekana. Leo anza kutumia kinywa chako kwa kujitabiria mema. Anza kutumia kinywa chako kwa kujiambia mema. Nabii wa kwanza wa maisha yako uwe wewe mwenyewe. Usiwasubiri manabii. Hata manabii wanatumia kinywa. Unashangaa kabisa, Manabii wanatumia kinywa, wanatumia maneno ambayo na wewe Mungu amekuruhusu utumie. Hakuna mtu mwingine ambaye yeye ndo special sana kwa Mungu. Ndio maana Mungu alimpa kila mtu kinywa na kila mtu ana uwezo wa kusema. Kwa maana kwamba jitabirie mwenyewe, jisemee mwenyewe. Lakini wewe unawaamini manabii hata wakiwa wa uongo. Unaenda, unachoamini nini? Unaamini tu kwenda kwa nabii akusemee, pokea magari, unasema napokea. Pokea majumba, napokea. Hata hivyo wewe mwenyewe una uwezo wa kujiambia. Kwani unaenda kwa nabii akwambie pokea magari? Ni kitu gani anakuambia? Anasema pokea magari na wewe unasema napokea. Nini kinakufanya upokee? Ni imani. Na wewe mwenyewe ukiwa na imani unasema mimi lazima nitajenga nyumba, lazima nitakuwa tajiri, lazima nitajenga hichi, lazima kitakuja, kwa sababu una imani na unajitabiria, unasema kutoka kwenye kinywa chako. Nakwambia tena, Mungu aliumba dunia hii kwa kusema. Mungu hakutuwekea maneno kwa sababu ya kuchonganishana, kwa sababu ya kusemeana uongo, kwa sababu ya kuoneana wivu. Mungu alituwekea maneno tujitabirie, tujitengenezee maisha. Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea vitu ambavyo ni msaada kwake, havihitaji mpaka aende kumwambia Mungu. Anafanya mwenyewe, na akishindwa ndipo anapomwendea Mungu na kumwambia Mungu, nimeshindwa, naomba hili ulitengeneze. Lakini wewe huwezi kujitabiria. Unasubiri watu wakutabirie, wakati wewe una uwezo. Mimi mtu hata uwe na shida kiasi gani, ukijitabiria kila siku unasema japokuwa niko kwenye bonde la uvuli wa mauti, najua nitatoka, natoka kwa jina la Yesu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini? Unaona kuwa mifupa haiwezi kuwa hai? Unaona ndoa yako haiwezi kuwa hai? Unaona watoto wako hawawezi tena kuwa hai? Unaona biashara zako zimekufa, haiwezekani tena? Unaona kwa kuwa watu wameacha kukusaidia haiwezekani tena? Inawezekana. Jitabirie kuanzia leo. Anza kufanya mazoezi ya kujitabiria mwenyewe. Jifundishe kujitakia mwenyewe mema. Jifundishe kujiombea mwenyewe mema, na si kuwalaani watoto wako. Wabariki wanao, maana ukiwalaani watoto wako wakianza kuzurura barabarani hawaeleweki, wanaambiwa tu wale ni watoto wa mama fulani. Aibu inakurudia tu mwenyewe. Anza kujifunza leo kuwabariki wanao, kujibariki mwenyewe. Sio kusubiri mtu akubariki. Mungu amekupa uwezo na mamlaka ya kujibariki mwenyewe. Ezekiel alikata tamaa, lakini Mungu alimwambia inawezekana. Tabiri, sema. Na Mungu akamfundisha jinsi ya kusema, jinsi ya kuweka pumzi ndani. Sema na kusanya pumzi, na kusanya upepo kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini na kusini, na ile pumzi iingize ndani ya mifupa. Upepo ulipoingia wakapata pumzi, wakasimama. Ile mifupa ikaanza kutembea ikiwa na nyama ambayo Ezekiel alitabiri. Na wewe vyako vilivyokufa ambavyo havina uhai, tabiri leo ili viwe na uhai. Vyako ambavyo umevikatia tamaa, tabiri leo viwe na uhai tena. Acha kutegemea watu, anza kutabiri mwenyewe. Sema kila siku na vitarudi na vitakuwa hai. Hakuna mwanadamu special yeye kwa Mungu kuwa akiomba ndo anapewa. Akijitabiria Mungu na wewe amekupa kinywa, akiwa na maana kuwa na wewe ujitabirie, ujiombee. Umehangaika kwa manabii, umepewa kila kitu, wakati nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Hata liwe gumu kiasi gani, linawezekana. Kama mifupa ya Ezekiel iliweza kutembea, lako halishindikani kutembea. Kuanzia leo, anza kujitabiria, anza kujitabiria, anza kujiambia mambo mema. Unapojisemea mambo mema, ndivyo unavyoyaleta.
Unaleta mafanikio, unaleta mafanikio, unaleta kila kitu kizuri ndani ya nyumba yako kwa kukisema. Na vile unavyojilaani, mimi siwezi kwa kweli, mimi siwezi kufanya biashara, mimi siwezi kujenga, mimi siwezi kuwa kama fulani, na hautakuwa, kwa sababu vile unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini hata kama hauna pesa, usikate tamaa, anza kusema mimi nitajenga ghorofa na inawezekana. Usijikatie tamaa kwa vile unavyojiona sasa, wala usijidharau kwa vile unavyojiona sasa, kuwa mimi ni mfupa mkavu. Tena nasema mimi mfupa mkavu. Wewe sio mfupa mkavu. Jitabirie kila siku, sema mimi mfupa mkavu, ninavaa mwili, ninavaa nyama, ninajipulizia pumzi, nitembee niwe hai tena. Anza kujitabiria mambo mazuri. Usingoje manabii na mitume wakutabirie. Usingoje mapasta wakutabirie. Usingoje wakina Debora wakutabirie. Anza kujitabiria mwenyewe. Anza kufufua vitu vyako mwenyewe vilivyokufa. Anza kuviweka hai vyako mwenyewe vilivyokufa. Tabiri juu ya maisha yako, tabiri juu ya watoto wako, tabiri juu ya biashara zako, tabiri juu ya imani yako, tabiri juu ya chochote kile ambacho unaona kuwa unakihitaji, kwa maana Mungu amekupa uweza na mamlaka. Haukupewa kinywa kwa sababu ya kusengenya, haukupewa kinywa kwa sababu ya kukitumia vibaya, haukupewa kinywa kwa sababu ya kutukana watu, haujapewa kinywa kwa sababu ya kuzingishia watu uongo. Umepewa kinywa kwa sababu ya kujitabiria na kujiletea mambo mazuri. Kinywa chako, maneno yako yana uwezo wa kuzaa mambo makubwa sana. Maneno yako yana uwezo ya kukuletea utajiri. Maneno yako yana uwezo wa kukuokoa ama kukuangamiza. Hicho kinywa ulicho nacho kina uwezo wa kukuokoa ama kukuangamiza. Ukikitumia vibaya kitakuangamiza, na ukikitumia vyema kitakuokoa. Maneno ya kinywa chako ukiyatumia vibaya yatakuangamiza, na ukiyatumia vizuri yatakuokoa. Tumia vizuri maneno ya kinywa chako ili upate baraka. Ule baraka ya kinywa chako, ule baraka ya midomo yako, ule baraka ya maneno yako, na usipate laana kutumia kinywa chako mwenyewe. Kuanzia leo, mama mwenzangu, mwanaume, kijana, mzee, anza kujitabiria mwenyewe. Usisubiri manabii wakutabirie, maana kinywa chako kina uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko vile unavyofikiria. Kinywa chako kinaweza kutenda maajabu. Haiwezekani, hata haijalishi unapitia nini, kinywa chako kina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Amini hivyo na itakuwa. Anza leo kujitabiria mambo mema sana, na Mungu akubariki sana, na usikate tamaa. Nabii wa maisha yako ni we mwenyewe. Usisubiri mtu mwingine, usisubiri kuliwa pesa, usisubiri kuliwa pesa unaacha watoto wako njaa, unaenda kutoa pesa wakati nabii ni wewe mwenyewe, una uwezo wa kujitabiria. Anza leo kujitabiria na utaona maisha yako yanabadilika. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Ninakupenda, na hili ndilo neno la Bwana la leo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Asante Jehova, asante Mungu wangu kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa sababu neno hili lina makusudi juu ya watu wako. Linaweza likaokoa wawili ama watatu. Jehova, neno hili likawe ngao na kigao kwa kila atakayesikia neno hili. Shetani asipeperushe neno hili, bali kila atakayesikia neno hili likae ndani yake na kuzaa matunda mema. Asante Jehova kwa sababu kila ambaye amekata tamaa ya maisha yake, Mungu, neno hili likaanze upya kwenye maisha yake, likafufua yaliyokufa ambayo msikilizaji ameyakatia tamaa, sasa akayatende na kuyafufua tena na kuyaanza upya kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Karibu sana kwenye kipindi cha Ng'ambo ya Mto Jordan. Ng'ambo ya Mto Jordan ni kipindi ambacho kinakuletea mafundisho. Na unaposikia neno hili, mpe na mwingine tafadhali, ili naye asikie, anaweza akapata moja ama mawili yatakayomsaidia. Subscribe, share na kwa wengine, na usisahau kulike. Niambie tu unasemaje,